Fanye nyiradi za asubuhi au katika sunna ya Mtume, tukisoma kadha asubuhi na jioni, tumeshakuwa na hirizi kubwa, tena hirizi itokayo kwa Allah. Sio hirizi la kuvaa la mganga, hirizi ambalo karibu litapumua kwa uasi wake, hirizi itokayo kwa Allah. Hujavaa kitu, umesema kitu, maneno tu ni kinga tosha asubuhi na jioni. Unasoma asubuhi, ukingwe mchana mzima. Unasoma jioni, ukingwe usiku mzima. Asilimia kubwa ya wanaorogwa, wanao matatizo, hamu, ghamu, dhiki katika maisha, utawakuta hawana nyiradi na wala katika sala za jamaa hawapo. Wengi wao utakuta nini? Katika sala za jamaa hawapo, adhkari za asubuhi, Qur'ani haipo, Allah ni wa 17 katika vitu vya muhimu katika maisha yao. Kwa hivyo yote haya lazima tuyazingatie.